Karibu mpenzi mtazamaji wa Mwanawekaya TV, hichi ni kipindi chako pendelevu Jifunze Kupitia, pamoja na mtangazaji wako Aochi Delphe Bias. Mji wa Uvira ni mji ambao unapatikana mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu Kusini, ukipatikana kati ya milima na ziwa Tanganyika. Na humo hufanyika kazi mbalimbali ikiwemo kazi za kilimo, za uvuvi, za uchuuzi wa duka kubwa kubwa na zile ndogo ndogo, na kazi za barabarani zikiwemo waendesha pikipiki, waendesha bajaji na waendesha magari. Na kipindi hichi kinatupa fursa ya kutembelea tabaka mbalimbali katika hali tu ya kuelimisha raia wa Uvira na ulimwengu pote, zaidi wewe ambao unatutizama kwenye channel yetu ya Mwanawekaya TV. Ni kuombe usikose kusubscribe kwenye channel yetu ya Mwanawekaya TV. Pia tunakuwepo na page zetu zikiwemo Facebook, TikTok na Instagram kwenye jina hilo hilo la Mwanawekaya TV. Karibu kwenye kipindi chetu. Haya, bila shaka mpenzi mtazamaji wa Mwanawekaya TV, kwa mara nyingine tena kwenye kipindi chako Jifunze Kupitia ambacho nakitizama kila wakati. Kwa siku ya leo tumepata fursa ya kutembelea CENTRE Umoja Wetu ambao tuko hemo ndani live, na sasa tunakuwa na moja kati ya waandaji wa centre hii Umoja Wetu ambaye tuko naye mbele ya kamera, atajitambulisha moja kwa moja. Jambo na karibu.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Mutanjerike Ditalal, vice president wa centre yetu hii wala association yetu Umoja Wetu inayopatikana hapa Uvira mu quartier Rugembe. Asante sana.
Asante sana, tunashukuru tena kufika siku ya leo hapa kwenye CENTRE Umoja Wetu. Sasa bwana Vice President, tungependelea tujue ni kazi gani na kazi gani zaidi ambazo mnazitumika humu ndani mu CENTRE Umoja Wetu.
Asante sana. Hapa tunafunza vijana makazi tofauti na wala kazi mbalimbali za mikono. Tunafunza vijana kusuka nywele, ndio kazi ya kwanza. Vile vile tunafunza vijana kwa kutumika makupe kutiri, yani kushona manguo. Tunafunza vijana mu menuiserie kuranda mbao, kutengeneza mavitanda, maviti, mamilango. Me pia tunafunza vijana kwa kutengeneza mavikapu, vikapu vya kuenda milia ndani msoko. Hizo ndio kazi ambazo tunafanya hapa, ila tuko na vitu vingi ambavyo tunahitaji kufanya me mpaka saa hii vinatutatiza kufatana na mamateriali zimoya zimoya na vraiment vinatutatiza sana. Me kwa sasa hizo activite ine ndio zenye tuko nazo hapa na ndio zenye zinatumika kwa sasa.
Asante sana, tunashukuru kwa haya ambayo mmeweza kuandalia vijana wetu wa Uvira ili nao pia waweze kujua mambo mengi, na labda tungependelea kujua ni shabaha gani zaidi labda ilituma muunde hii centre hapa.
Siye shaba zaidi ni kulutter contre kwanza na chômage. Kuona chômage kwanza ni ya mingi mwa vijana, na hiyo inatuma vijana wanaingia madésordre, wanaingia mivitu ambavyo vya kuunda mavikundi fulani fulani, swati vya wizi, vya mavita, vya vile. Ndio tukaona hapana, tucréer kundi yetu juu avec kazi za mikono zitapermettre mutu kujisaidia ye peke, yani kucréer maisha yake ye peke, si une fois unajua kutumika hiyo makazi za mikono. Hiyo tu ndio objectif yetu kabambi, maanake kulutter contre na chômage mu pays yetu. Hiyo ndio objectif yenyewe inatuma sisi tunaunda centre yetu.
Aha, tunaona hapa ambako tuko tunakuwa na wavijana ambao tunaona wavijana wa kike wanaendelea kufanya kazi ya kushona. Labda ni generation ngapi ambazo tayari mumeunda tangu muunde hii formation, mumefundisha tangu muanze hii formation hapa?
Daire kwanza hapo ningependa kusema kidogo, wakati tulianza unda hii formation yetu wala centre yetu wala association yetu. Association yetu ilikuwa créée tariki 1 mwezi wa 5 mwaka wa 2023, yaani mu 2023 njo tulianza unda ya association yetu na tukaanza pata wanafunzi.
Miaka 2 sasa.
Miaka 2 sasa. Mea yaenea vizuri.
Ndiyo.
Itaenea mwezi wa 5 tariki 1. Njo hapo miaka 2 itaenda enea. Na mwiyo miaka 2 mukupe kutire wala hao wafenye wanashona manguo mulishapita omwe wanawake tulishawafunza musafari ine.
Quatre generation.
4 generation tuseme musansi 4 generation. Juu tuko tunafanya mu miezi 6 pamoja wanatoki. Tuna récupérer wengine miezi 6, wengine wanatoki, tuna récupérer wengine. Hii ndio quatrième génération yenye iko hapa kwa sasa. Kufika tu mwezi wa pili hapa tariki 20 Hii nayo itamalizika, tunaanza tafuta wengine wenye atakuja jiandikisha, tunaendelea nao vile vile.
Na labda mnakuwa na condition gani ambayo mnakuaga nayo kwa mtu aje akafanye naye majifunzo hapa ku filière zote ambazo mnazo?
Ku filière zote hatuna condition hata moja. Hatuna condition hata moja, ni kubure. Juu association yetu en tête inaandikiwa association sans but lucratif. Na association sans but lucratif hatuna condition hata moja. Il suffit tu wanafunzi wafike, wala ule mtu mwenye anapenda kujifunza afike na kuyepata marenseignement huko ku mu administration wala ku coordination, basi ache jina yake na tumpatie fiche kujaza, ajaze. Ape njo tuangalie kama nombre itakuwa combien par rapport na mashine zetu. Tukishaeneza tu ile nombre wanafunzi, basi hapo tunafunga, hakutakuwa mwingine wa kuandikiwa tena mpaka ile génération ipite, mu génération nyingine ndio tunaweza kamata sasa wengine.
Na labda mnafundisha namna gani? Juu kuna kuwapo wamoja wanakuwa occupés asubuhi, wengine wanakuwa inoccupés hiyo asubuhi, na wengine wanakuwa occupés magharibi, na wengine wanakuwa inoccupés magharibi. Mnafundisha namna gani hapa?
Sisi par rapport na kufundisha tunafundisha dego, maana mara mbili. Kuko wa usubuhi wenyewe wanakamata 4 heures masaa 4 wako tu wanafanya hiyo majifunzo kuanza saa 2 mpaka saa 6. Wengine wanakuwa anza saa 7 mpaka saa 10 ya jioni. Ndio gesi tuko tunawafunza hivyo, na akuko mwanafunzi mwenyewe anaweza kuwa inoccupé juu omwe tunawaandika wala tunaidentifie par rapport na mashine zetu, par rapport na mashine zetu. Tuseme sasa tuko na mashine 13 hapo, manake hivyo tuko obligé tuandikishe wanafunzi 26 juu wote wakuwa occupés. Ile 13 mchana, nyingine 13 magharibi. Hapo njoo tunafanya juu tusisumbue sumbue watu wamwe wakuja wakose kutumika, wengine warudie. Hapo njoo gisi tunachomeka hivyo.
Asante sana. Na labda kuna faida mbalimbali zingine ambazo mnazipata ndani ya formation hii, centre hii kwa mfano?
Kuhusu faida mpaka saa hii hatuyapata faida, mais kenye tu tunafurahia ni ile kuona wa vijana antuka wako wanajituma. Si nifo wanafika tu wanajituma na wanatumika kazi, na ndio faida yetu kubwa tu hiyo. Vraiment naturidhisha sana na tunafurahi kwa hiyo. Labda tu juu ya matatizo zimoya, lakini kwanza faida yetu ya kabambe yenye inaturidhisha ni ile wa vijana watumike kazi na waende juu akre nayo maisha yao huko kwenye wako naenda. Mais kuwapatia sa vile ma bénéfice fulani, tuseme walishamaliza hapa, tuwapatie moral soit ya kuwapatia quelque chose juu ende fungula nayo huko, njoo haina hapa, haina. Sio objectif yetu ni kuwafunza tu, ni ujuzi.
Mnawapatia ujuzi. Sana. Labda kuna pia matatizo.
Matatizo ndio ya mingi sana juu matatizo ni ya mingi sana. Kwanza matatizo ya kwanza ni juu kwanza ya mamashine. Mashine ni za kidogo par rapport na wanafunzi wenye wako. Tuseme sasa vile coupe couture, mashine ni za kidogo par rapport na wanafunzi wenye wako. Dede nyumba ni ya kidogo sana. De trois walimu hawapokeaji, wanakuwa wanafundisha tu bure. De quatre mashine ziko zinaharibika ovyo juu tutengeneze il faut sie tena na walimu na wa coordinateur association wajiguse juu wavitengenezeshe na vikuwe ya mouvement. Antuka matatizo ni chungu tele tele kabisa. Njo hiyo.
Asante. Na pengine unaweza kuwa na hili au lile la kuambia wa vijana na watu wengine ambao wanakutizama mida kama na hizi wakiwa nje ya nchi na ndani ya nchi.
Mie yenye tu naweza omba kwa vijana wetu tujifunze sana kazi za mikono. Tujifunze sana kazi za mikono juu kazi za mikono saa hii njo inapeleka au moins 80% uchumi wa kila mtu. Sisi wote hatutabahatika kusoma, na hata kama tukisoma, kama tu hujui kazi za mikono antuka ni bure sana, ni bure. Kwa hiyo njo ujumbe yangu ya kabambi tu hiyo, tujifunze kazi za mikono, na hapa kwa umoja wetu tunatafuta vijana vile vile waje wajifunze kazi za mikono juu ya nini uchumi wao uendelee, wasiwaze vya mubaya juu ya mti yetu, wala wasipansi vingine mubaya juu ya watu wengine. Njoo hiyo tu, tujifunze sana ku kazi za mikono.
Kwanza na haya, asante Ili tuweze kuendelea na kipindi chetu, tumsikilize kwanza mwalimu. Mwalimu, jambo.
Jambo sana mwana mtangazaji.
Labda ungejitambulisha pia na wewe.
Kwa majina mimi naitwa Kwibe Yao Blende. Mimi ni mwalimu hapa ku Centre Professionnel Umoja Wetu. Ndio.
Asante. Wewe tunaona kwamba ni wewe ambao unafundisha wanafunzi kushona na kushona zaidi. Labda unakuwa na condition gani za kuangaje mwanafunzi wa kushona na wewe wa kufundisha kushona?
Hakuna condition yoyote kwa kuangaje mwanafunzi isipokuwa ajitowe kwa moyo wake na kusema mimi nakuja kujifunza kazi ya mikono makusudi kesho nijitegemee mwenyewe. Kwa kweli hakuna condition yoyote kama anajitoa. Ni hivyo tu.
Na kwa ujuzi wako wa kufundisha unaweza fundisha mtu muda gani ili ajue awe maître kama vile wewe?
Kwa sababu ni tunaweza sema ni kwa umoja, ni association. Sasa wakati wako pamoja, tunawaita wanazunguka meza wote na tunaanza kwanza kuwafasiria. Hii nguo tutaikata hivi na modeli ni hii, na baada ya hapa tunaanza sasa kuchora. Hiyo ni fason ngapi tunasema, kwa sababu tunajifunza ni teknoloji. Iko teknoloji tunasema artisanal. Unajifunza kama huyu kuchora, kwa kweli kwa kukata nguo ni vigumu, kwa sababu ni vitu tunatumikisha ni dessin. Hiyo teknoloji artisanal ni dessin kunguo, nguo tunaiweka pale na tunachora kwa kufasiriana na wale wanafunzi huko, nawafasiria vizuri makusudi wa kuelewe kenye kutoka mwakili yako kiingie mwakili yao. Ndio, ni hivyo.
Asante, tunaona kwamba unaendelea kufanya kazi nzuri, na labda unaweza wewe mwalimu tayari umeshafundisha, lakini unakia jikuta mu banafunzi yako yote kuko bamoja balifikia ile kiwango ambao unafurahia wewe, na muda umeisha wa mafunzo ambao inaitakiwa na centre, unafanyaka kitu gani pale ikiwa mmoja kati ya wao hakujua vizuri, wewe kama vile mwalimu?
Kwa hiyo naweza sema kwamba kweli ni masomo. Na ikiwa ni masomo kuna kwao kwanza na mwisho anakuwaka. Kwa hiyo atasubiria kesho kwa kama kuna matatizo ilimfikia atauliza, au nikiona mwenyewe kwamba hakuelewa naweza nikamwambia rudia tena uangalie gisi tulikata hii nguo na gisi tuliunganisha au kwa kuishona, kwa sababu hii ni kazi ya kukata na kushona. Ndio sababu kama mtu alishindwa basi tutasubiria kesho, kwa sababu mida yetu ni mifupi, tunakuwaka tunafanya dego wengine wataingia, hana muda tena wa kufasiria fasiria kwa siku ile, tutasubiria kesho makusudi apate kuelewa kile ambacho hakukuwa anaelewa. Asante.
Asante sana, tunaona kwamba vile vile na wewe unaendelea kufanya kazi nzuri. Tungependelea hivi kujua ni wewe peke ambao unafundisha au mnakuwa walimu wangapi?
Kwa kweli tunafundisha walimu wawili. Kuna mwalimu wa asubuhi na mwalimu wa jioni. Ni hivyo kweli.
Asante sana, tunashukuru kwa muda wako, na labda pia ungekuwa na lingine la kuambia pia wengine ambao wanatutizama ambao wanapenda nao wajifunze hii ujuzi ambao uko nayo.
Neno nitafuta kusema kwa vijana wa mama ambao waliatika ndani ya manyumba zao na wengine wako ndani ya manyumba zao, mabinti wenye kuwa nyumbani kwao ambao hawana kazi yoyote, waje wajifunze kazi za mikono. Na zaidi kwa wanawake wanajifunza zaidi ni kazi ya kukata nguo na kuishona, yaani coupe couture. Ni rahisi sana kwa wamama na wanawake wote kwa jumla. Na wa vijana pia tuko nao hapa, wa vijana wa kiume tuna wa vijana wawili wa kiume, nao pia wanajihusisha na kazi hii ya mikono, yaani kazi ya kushona. Kwa kweli waje wengine ambao wako nyumbani waache kuikala kumaligala, washindie usutwa, waje wajifunze kazi ya mikono. Asante.
Asante sana. Haya, labda mnaweza kuwa na hili au lile la kuomba kwa serikali.
Ndiyo, asante sana. Hiyo haiwezi kosa, haiwezi kosa. Tunaweza omba tu kwa serikali itusoutenir surtout kwa materiel juu tuangalie namna gani tunaweza fikisha objectif zetu kwa mwisho. Meose kwa mtu mwema mwenye anaweza ona kazi zetu hizi tunazitumika na vile vile anaweza kutusoutenir Tuangalie namna gani ma objectif zetu wala filière zetu zote zinaweza zikatumika par rapport tu na hizi ine zenye ziko kwa sasa. Asante sana kwa hiyo.
Asante, tunashukuru pia kwa muda wenu.
Asante, na sisi tunashukuru pia kwa muda wenu, na tunawaomba tena wala kuwasihi muzidi kufika hapa kututembelea ili mjue matatizo yetu na muipeleke kwa waheshimiwa wala watu wengine en general.
Haya, asante sana mpenzi mtazamaji wa Mwanawekaya TV, tunakuomba tu usikose kusubscribe ili uwe wa kwanza kila wakati kupata habari zetu ambazo tunazitangaza, na pia uweze kucomment na kuwasambazia wengine. Asante. Haya, mpenzi mtazamaji wa Mwanawekaya TV, tukiwa tu humu ndani ya CENTRE Umoja Wetu, tukiwa mbele ya moja kati ya wanafunzi ambao wanaendelea kupata majifunzo ya kazi ya ufundi cherehani humu ndani. Jambo dada na karibu.
Jambo sana.
Labda ungeweza kujitambulisha jina lako?
Msuzo Florence.
Asante, tunakukuta na wewe humu ndani ya hii Centre de Formation Professionnelle Umoja Wetu, na labda ni shabaha gani ilituma zaidi uje ujifunze kazi ya kushona?
Shabaha yangu ilikuwa ya kujifunza ni juu ya kutayarisha maisha yangu ya mbele.
Maisha yako ya mbele.
Ndiyo.
Na hivyo unaona ni kwamba umekuja nayo na sasa unaendelea namna gani?
Naendelea vizuri.
Na labda unaona hii kazi itakusaidia nini huko mbele ambako unaenda?
Kunisaidia nini? Itanisaidia mbele maisha yangu.
Maisha yako, eh?
Ndiyo.
Asante sana. Na hivi ukimaliza labda unatarajia kufanya ingine nini?
Kushona tu. Ndiyo.
Asante, labda unaweza kuwa na ile au lile la kuambia wengine ambao wanakutizama. Wengine unawaambia nini?
Shauri yangu
Shauri yenye unasema wewe?
na waendelee kujifunza kushona.
Waendelee kujifunza kushona.
Kazi ya mkono ni mzuri.
Asante sana.
Ndiyo.